Hello, mwalimu. Habari? Hi guys. How are you? Very good. Yes. Mko na story? Haya. I'm listening. Welcome, Mr. President. My name is Steve. I teach integrated science. This is our small lab. We have some students here from grade 9. We would like to demonstrate something to you, just to one from over here, then you finish to go there. Welcome. I don't have that much time. So we can do this one. We can do this one. Yes. Let's do this. Okay, let's do this. Hii ndio iko na maneno. Yeah. Ala. Ala. Explain. Ala. Pongezi, you guys have done well. Thank you.
Your Excellency, this part of the CBC program, you can see practical.
CBC is quite something.
Back in very, very good job.
Well done. Thank you.
Well done. Congratulations.
Thank you so much.
Wanafunzi wakiangalia hiyo side. So to move hivyo.
Wanafunzi hamjambo?
Alafu uko nyuma kidogo tu hivi.
Okay. Mimi nimefurahi sana kufika katika hii shule yenu. Nimepata mwaliko kutoka mjumbe wenu Mama Beatrice Elachi, na niliketi chini na wabunge wa Nairobi, knowing that Nairobi is the capital city of Kenya and that too many students in Nairobi did not have a So mimi nafurahi ya kwamba wamejenga haya madarasa na nataka nimshukuru Mama Beatrice Elachi kwamba hiyo madarasa nimeona mwenyewe imejengwa hapa Gatina. I want to say congratulations to Mama Beatrice. Mimi nimefika hapa na huyu mjumbe wenu Mama Beatrice Elachi na MCA wa hapa wameniuliza pia hii kiwanja ambayo iko hapa iko na vumbi nyingi sana. Ndio. Sasa nimekubali sawa sawa ya kwamba nitatoa pesa ya kutengeneza hii kiwanja kuweka kwa sababu ndio inatumika kwa primary school, inatumika kwa secondary school na inatumika pia kwa jamii ya hapa, si ndivyo? So naona kuna nafasi ya kuweka football pitch hapo, kuweka volleyball pitch pia na kuweka hata netball na hiyo ingine ambayo itawezekana. So mimi nitatuma wizara ya sports, watakuja hapa next week waanze kupanga mambo ya hii kiwanja. Sawa. Na pia huyu mwalimu mkuu wenu amesema, huyu mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba hamuna basi ya shule. Ati mkitaka kwenda mahali popote lazima mtoe pesa ndio basi ikuwe haya. So mimi nitaenda nitafute basi, ndio, na nitatumana basi. Huyu deputy wangu Profesa Kithure Kindiki atawaletea basi. Ndio. So I'm going to send my deputy. Nikishapata hiyo basi lazima yeye awaletee. Sawa sawa. Lakini hata na nyinyi wanafunzi, mimi nataka tuwe na deal. Si namna hiyo? Kuna darasa ndio hii tumejenga, si ni ile kiwanja tumesema tutawatengenezea, si basi nimesema natuma. Na nyinyi je, mtakuwa na nidhamu? Mtafanya bidii? Mtafanya homework? Mtahakikisha kwamba mnasikia yale mwalimu anawaambia? Mtaheshimu wazazi wenu? Kama ni hivyo, hiyo ingine yote tutafanya. So, asanteni sana, tunawapenda. Mungu awabariki. Wacha nimpatie.
Alafu tutaenda tuko na kazi ingine mahali pengine.
Haya, good afternoon. Haya, mnajua jina yangu? Mlijua wapi? Unaitwa aje? La, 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 la. Acha niulize. Do you know why the president is here? Who knows? Who knows? Why is the president here? Yes, but why does he want to help your school? Can you tell me why he's here? The president is here. Kwani mwingine anajua? Huyu. Why? Because the school is clean. Why? Because to support, but why? Can I tell you why? Because he loves you. Okay. Why is the president here? And why is Sakaja here? We love you so much, okay?
Don't push, don't push,
Let's not push. Mnapata dishi? Mna dishi na county? Leo mlikula nini? Last week mlipata nyama? Last week mlipata? Mnataka nyama siku nyingine? Tutaorganize nyama mpate siku nyingine. Sawa sawa. But so long as you keep working hard and listening to your teachers, na vile promise president, we will always support you because we love you so much. God bless you. Nitarudi tena.